WanawakeLive.
Tukirudi kwenye shughuli zetu za kila siku, na leo nataka nisisitize zaidi kuhusu mradi wa wadada wetu wa kazi, Wadada Center. Kwanza kabisa, jana kulikuwa na matukio mawili kwenye ofisi yetu, naweza kusema mawili makubwa. La kwanza, tulipokea taarifa kwamba kuna dada ambaye inasemekana ameuliwa na bosi wake, inasemekana. Alafu kukawa kuna harakati za kusafirisha huo mwili kwa haraka haraka. Hakukuwa na taarifa zilizopelekwa polisi, hakukuwa na postmortem na nini. Kwa hiyo tulijitahidi sana kufanya mawasiliano na mamlaka husika kwa ajili ya kuweza hilo jambo, hilo tukio liweze kufuatiliwa ili iweze kujulikana na kubainika kwamba huyo dada amekufa katika mazingira gani. Kwa hiyo kesi yake iko pale Temeke, polisi Temeke, na mwili pia uko Temeke. Walikuwa wamejiandaa kusafirisha, lakini tunashukuru Mungu jeshi la polisi waliweza kuwahi wakazuia mwili ule mpaka utakapofanywa postmortem, lakini yule aliyokuwa anaishi na huyo binti wa kazi wakaweza kuchukuliwa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo timu yangu ipo kule, timu ya WanawakeLive inafuatilia, watatuletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na video ambayo ni ndefu ya lisali moja ambayo inamhusu mama ambaye alikuja hapa kituoni kuomba kazi, na alivyoenda kazini alifanya kazi kwa muda wa siku 8. Baada ya hapo imekuwa ni changamoto, anadai kwamba bosi amekatisha mkataba wake, anataka amlipe mshahara wa mwaka mzima. Kwa kawaida nadhani mtanisaidia wadau kwamba unapoagiza dada popote pale akaja nyumbani kwako, sisi tunaamini kwa nature ya kazi za nyumbani na hawa watu, unahitaji kwanza mtu ambaye ataweza kufiti kwenye familia yako. Mathalan una watoto au we mwenyewe tu na mazingira yako, lazima upate mtu ambaye ukimwangalia ndani ya muda fulani unaridhika kwamba huyu mtu unaweza kuishi naye. Unaona hamuendani kitabia, si mtu ambaye anakusikiliza, anafuata yale unayotaka, au anaweza tu kufanya hizo kazi vizuri, unamuondoa. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao tumejiwekea katika mkataba wetu ni kwamba kuna kipindi cha kuangaliwa ambacho ni kisichozidi mwezi mmoja. Bosi awe amejua kwamba unaweza kuishi naye, unamfaa kwenye kazi au la, yeye anaweza kutuambia tunaomba utubadilishie huyu mtu. Sasa hicho ndicho kilichotokea. Huyu mama alienda kazini, amekaa siku zake 8, bosi akaona hawezi kwanza, yani mama yetu kama ulivyomuona kwamba ni mama mtu mzima na zaidi ya miaka 50, lakini kwa sababu ya shida za watu binafsi na anaona kwamba hiyo ni fursa anahitaji, huwezi kumzuia. Lakini anapoenda kwenye eneo la kazi ndio hapo sasa matokeo yanaonekana kwamba ndio tulifikiri angeweza kufanya, lakini hakuweza kukidhi mahitaji, si ndio, ya mwenyewe. Sasa pointi yangu hapa ni kwamba mradi wetu wa wadada wa kazi ni mradi wenye changamoto nyingi sana sana. Watu wanaokuja wana frustration za kimaisha, na si wasichana wote ambao wanakuwa ni wale fresh, yani dada ni mdada amekuwa kama mimi nilivyokuwa nimekuja kufanya kazi za nyumbani, nilikuwa na miaka 14, 15 hapo. Nimemaliza tu darasa la 7, sijui chochote, sijui maisha nini, nimekuja nimefanya kazi. Wadada wetu wa kazi wa siku hizi ni watu ambao wameolewa, ni walishakuwa na maisha yao, ni maisha changamoto zimetokea za kimaisha za hapa na pale. Kwa hiyo asilimia kubwa ya hawa ambao ni wasichana wa kazi za nyumbani, na sio dhambi, ni sahihi kabisa. Na mimi nawaambia, ukiona umekwama kabisa, kuliko kubaki mtaani unadangadanga, nenda kafanye kazi ya nyumbani upate mtaji. Sasa swala ni kwamba watu wana matabia yao tofauti tofauti, wengine ni wavivu, na hicho ndio kikubwa ambacho na kiobserve kwamba watu wanataka hiyo 100,000 lakini hawako tayari kuifanyia kazi. Kwa matokeo yake tunabaki tunapokea lawama nyingi, wasichana wa Joyce, wasichana wa Joyce. Jamani, mimi nimekuja kugundua sio habari ya wasichana wa Joyce wala wasichana ambao umewachukua popote, iwe umeagiza kijijini, iwe umemchukua kwenye agency yoyote ile, mimi nakwambia na kuhakikishia sio tatizo haliko kwa agency. Tatizo liko kwa mdada mwenyewe. Ni mdada wa aina gani, amekulia mazingira gani, ana tabia zipi, ni mvivu au ni mchapakazi. Hayo yote ndio anamfanya dada aweze kuwa mzuri au asiwe mzuri. Sisi tunatekeleza wajibu wetu wa Eleza umuhimu wa kufanya kazi vizuri na matarajio ambayo anatakiwa akayafanya. Yaani bosi anapomchukua anatarajia nini kutoka kwake, aweze kufanya kazi zake vizuri, asiwe mtu wa kusukumwa, asiwe mtu wa kupigiwa kelele, asiwe mtu wa kununa, asiwe mtu wa visirani, hivyo ni mambo ambayo tunawaeleza na mengine yako kwenye maandishi, lakini mtu anafika anafanya tofauti. Kwa hiyo hapa nilichotaka kusema ni kwamba kwa bahati mbaya sana binadamu huwezi kummanage. Binadamu ni mtu ambaye huwezi ukaona dhamira yake ya ndani na nia yake ya ndani. Tunafanya hivi kwa ajili tu ya kusaidiana. Mathalan, hiki ni kituo ambacho tumesha kiestablish kwa ajili ya kuweza kukurahisishia kupata dada. Malengo yetu ni kwamba upate dada mzuri. Ukipata dada ambaye ni tofauti na malengo, haimaanishi kwamba tumefanya makusudi, ni kwamba imetokea ni bahati mbaya, na kwa sababu kama nilivyosema binadamu kumanage ni changamoto, huwa mimi nawaomba sana tuendelee kupeana ushirikiano. Najua kuna wengine wanasusa, wanaongea mambo mabaya pale, sijui hivi vile, lakini mimi I'm telling you, wewe mwenyewe ungekuwa unamjua dada ni mbaya, usingemchukua kuanzia hapa kituoni. Ndivyo ambavyo hata sisi wenyewe anapokuja hapa ana shida, ananyenyekea kwamba anahitaji hiyo kazi, anakubali mpaka kusaini huo mkataba. Kama unataka kuamini malengo yetu na nia yetu na dhamira yetu, soma mkataba ambao tumewaandaa kwa ajili ya kutusaidia sisi wote, sisi kama kituo, dada mwenyewe wa kazi, mwajiri. Angalia mkataba ulivyokaa. Sasa yanapotokea tofauti ni tabia za mtu binafsi, lakini vile vile si wadada tu lawama, mimi siwezi kuzipeleka pia kwa wadada 100%. Bado kuna nyumba nyingi nazo zina changamoto. Kwa hiyo mabosi nao hawajakamilika sana. Anaweza kweli akaja dada ana nia nzuri na dhamira nzuri ya kufanya kazi, lakini anapofika mazingira yake ya kazi anakutana na changamoto nyingi. Ndio hao unasikia anakuambia nimefiwa, sijui mtoto wangu nimeambiwa kafanyaje, sijui nimepigiwa simu kuna nini. Uongo, yani wengi hapo wanakuwaga na uongo mwingi sana, lakini baada ya kufika eneo la tukio kazini, yamkini amepokelewa katika namna ambayo haoni, yani ushirikiano unakuwa hauko positive sana, kwa sababu bado wengine wanawanyanyapaa, wanaongesha vibaya, wanaona wanawatenga na vitu vya namna hiyo. Kwa mimi nilitaka kwa kweli nisisitize kwamba Wadada Center, dhamira yetu na nia yetu na malengo yetu ni kuboresha sekta ya kazi za nyumbani. Wadada wajitambue, lakini vile vile mabosi nao waweze kusimama katika nafasi zao. Changamoto zinazoendelea ni moja kati ya prosesi za kuendelea kuiboresha na kuendelea kushirikiana zaidi kuifanya hawa watu wajitambue na wajielewe. Kwa hiyo kama umekwazika kwa namna yoyote na huduma yetu hii, kwa kweli si nia yetu wala lengo letu, tunaomba radhi sana, lakini tunaomba tuendelee kupeana ushirikiano ili tuweze kuifanya Wadada Center na wadada ambao tunawategemea watusaidie huku majumbani waweze kuja kweli na kutekeleza hayo ambayo tunayatarajia kutoka kwao. Na niombe sana kwa wadada ambao kwa kweli wengi mmekuwa kama matapeli, yaani ni watu ambao hamjitambui, mnataka 100,000 ambayo hayuko tayari kwenda kuifanyia kazi. Hakuna mafanikio ya shortcut. Mpaka leo mimi nimeanzia kwenye kazi za nyumbani, lakini mpaka sasa naendelea kupambana. Ni katika kutafuta mafanikio kwa zaidi ya miaka 30. Na wewe unataka siku moja umeenda nyumbani kwa mtu ndani ya mwezi, sijui wiki, upate pesa. Haiwezekani. Matokeo yake ndio mnaenda mnalala na wenye nyumba, mnaenda huko mnadanga, mnaenda huko mnafanya vitu vya ajabu. Hiyo sio namna nzuri ya kuweza kufanikiwa katika maisha. Lazima uwe na malengo. Unapoenda kazini, nenda kafanye kile ulichokikusudia. Lakini unapofanya vitu vya ajabu ajabu, maana yake kwanza hata we mwenyewe huwezi kufika mbali kimaisha, kwa sababu hauna misingi ambayo umeiweka kama mwanamke ambayo unasema mimi nitapambana, nitafanya kazi, nitatafuta mtaji, nitafanya hivi. Wewe kazi yako ni kuzurura kwenye nyumba za watu, kuharibu nyumba za watu, kwa sababu wengine mnafanya makusudi kabisa ya kwenda kwenye hizi nyumba kwa ajili ya kudanga. Si kitu kizuri. Yaani hiyo ni kwa ajili yako. Utafanya kama vile unamkomoa mwenye nyumba, unakomoa wanawake wenzako, lakini mwisho wa siku unajikomoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi kituo chetu hakiko kwa ajili ya kuweza kwa ajili ya kwenda kuvuruga nyumba za watu, au kwa ajili ya kwenda kuleta tafrani, kwa ajili ya kuleta usumbufu. Mtu umekuja hapa ukakubali unaenda kufanya kazi, unafika pale unaanza ngonjera na nini, usanii mtupu. Sisi we are not after that.
Na ndio maana imefika wakati kwa ajili ya huo usanii wa wadada wengi. Kwenye mkataba tumesema dada, ukikatisha mkataba wako unalipa gharama za mwezi mmoja. Unapokuja hapa hulipi chochote, unalala, unakula bure, unapokelewa, unatrainiwa bure. Watu wote ambao wanafanya kazi hapa wanawasaidieni nyie bure. Namna ambavyo inatusaidia kuendesha hizi huduma, kulipa mishahara wafanyakazi, kulipa kodi, kulipa kila kitu, ni angalau bosi anapohitaji dada aweze kuchangia gharama za uendeshaji. Sasa inakuwa tena sio kuchangia gharama za uendeshaji, kwa sababu unaenda kazini unakaa siku mbili unaondoka. Hapa gharama ulizokuja ukatumia nani atazilipa? Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuweke utaratibu ambao kabla haujatoka hapa, kwanza ili tukuenroll kwenye program lazima ukubali kwamba mkataba ni wa mwaka mmoja, na kama utauvunja basi utachangia gharama za ofisi. Ni kwa nia njema kabisa ya kuweza kufanya angalau mradi huu uweze kujiendesha. Lakini tukasema unakuja kesho umeenda kazi umeondoka, inaleta usumbufu kwetu. Unakuta bosi anasema nyie mnawafundisha wadada akija aondoke. Sasa hili iweje wakati tumeshasema dada atakapoondoka tutakupa replacement? Yaani ni changamoto kubwa. I wish mngekuwa mnaelewa. Ni mradi mmoja pasua kichwa sijawahi kuona. Kwa hiyo wadada tumewawekea utaratibu. Unakuja hapa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, sawa, lakini tukubaliane kweli uwe ni mfanyaji kazi. Sasa nini kitakufanya uwe mfanyaji kazi? Ni kufuata taratibu ambazo tumejiwekea, na ukikatisha mkataba wako chini ya mwaka ulipe gharama, changia gharama za ofisi, kwa sababu ulipokuja hapa ulihudumiwa na ofisi hii bure. Sasa unapowezeshwa kwenda kazini, uhakikishe kwamba utafanya hiyo kazi kama ulivyokubali, au la utachangia gharama za ofisi walau kidogo, ili huyo bosi wako aweze kupata mtu mwingine na wewe uweze kuendelea na mambo yako, wala haina shida. Kwa hiyo jamani, karibuni sana kwenye mradi wetu huu wa Wadada Center, na naomba kila mmoja aweze kutoa ushirikiano. Wadada mtoe ushirikiano, muwe wadada wazuri, muwe wapambanaji, muwe wachapakazi, muwe wale ambao kweli mnadhamiria kwenda kufanya kazi. Lakini wale wengine ambao mnakuja kufanya picnic za kwenda kuzurura kwenye majumba ya watu, please, Wadada Center sio sehemu yako sahihi. Mabosi tafadhali, umechukua dada umepata changamoto, usianze kusema wadada wa Joyce. Hakuna wadada wa Joyce. Hawa ni binadamu na binadamu huwezi kummanage, my dear. Kila mtu amekulia alikokuwa huko. Hata angekaa kituo kwetu mwaka mzima, kama ana tabia zake mbovu ni ngumu kuzigundua, ni mpaka atakapokuja huko kazini ndo azionyeshe. Kwa hiyo please guys, tuelewane hivyo na tuendelee kupeana ushirikiano. Thank you so much. Endelea kuwa nasi kwenye harakati zetu, tuna miradi mbalimbali. Ukiwa unaendelea kufuatilia, kwa sasa tuko YouTube, tuko Instagram, tuko Facebook, tuko Twitter. Unaweza ukawa unapata update mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kuchapa kazi na usisahau kujilinda. Chanjo ni muhimu sana, itasaidia kupunguza riski ya kufa na corona. Ya kufa tutakufa sawa, lakini kama tunavyoona vifo vimekuwa ni vingi sana kwa sababu ya ili gonjwa la corona. Tujitahidi kuchukua tahadhari zote ambazo tunaelekezwa na wataalamu wa afya, na chanjo ni muhimu sana sana sana.
WanawakeLive.